Polisi wanatumiaje kesi ya madai kuzuia shughuli za Chadema? Hilo ni swali ambalo limeulizwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda Magharibi, Wakili Dickson Matata. Ambapo kwa upande wake yeye anaonekana ameshangazwa na hatua hiyo. Kupitia kipindi cha Jambo Asubuhi amezungumza hayo. Nitakuwekea hapa klipu yake, lakini ngoja nikusomee kile ambacho Jambo TV Online imeripoti. So wameandika, polisi wanatumiaje kesi ya madai kuzuia shughuli za Chadema, ikiwa ni swali ambalo liliulizwa na wakili huyo msomi. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda Magharibi, Wakili Dickson Matata ameshangazwa na hatua ya jeshi la polisi kuingilia kesi za madai zilizopo mahakamani na kudai kuwa wanazitumia kama kisingizio cha kuzuia shughuli zote za kisiasa za chama hicho nchi nzima. Akizungumza katika kipindi cha Jambo Asubuhi kupitia Jambo TV leo Machi 16, 2026, Wakili Matata amefafanua kuwa kuna mkanganyiko wa makusudi unaofanywa na vyombo vya dola kuzuia haki ya Chadema kukusanyika na kueneza sera zake kwa kisingizio cha kesi ya mgawanyo wa mali. Wakili Matata ameeleza kuwa kisheria kesi hiyo ni shauri la madai kati ya wadai na wadaiwa, na amri yoyote inayotolewa inapaswa kuwahusu hao pekee. Ameshangazwa na hatua ya polisi kuingilia shauri hilo wakati kazi yao ya msingi ni kushughulika na makosa ya jinai na si kutekeleza amri za madai. Wakili Matata ametoa mfano wa hivi karibuni wa siku ya wanawake duniani ambapo taasisi na vyama vingine vilipewa ulinzi, lakini wanawake wa Chadema walikuwa wakitoka kanisani Musoma walipigwa mabomu na kukamatwa. Amesema kisingizio cha polisi kuwa kuna zuio la Juni 10 hakina mashiko kisheria, kwani zuio hilo haliwezi kufuta haki ya kimataifa ya kuadhimisha siku hiyo muhimu. Akiwa kama mwenyekiti wa kanda ya Magharibi, Kigoma, Katavi na Tabora kwa maana ya mikoa hiyo, Wakili Matata amebainisha kuwa amri hiyo ya mahakama haimuhusu yeye wala viongozi wa mikoa na wilaya, kwa sababu wao si sehemu ya bodi ya wadhamini wala ofisi ya katibu mkuu inayolengwa na kesi hiyo. Licha ya mwenyekiti wa taifa Tundu Lissu kuendelea kushikiliwa na chama kuandamwa na mazuio hayo, Matata amesema Chadema bado kinaendelea kuimarika mioyoni mwa wananchi. Sasa ngoja nikuwekee hiki hapa umsikilize kile ambacho Dickson Matata, mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amekizungumza kupitia kipindi hicho cha Jambo TV.
Chama ni wanachama, chama ni watu, chama ni watu kukubali sera, kukubali mipango ya chama. Hakuna kipindi ambacho Chadema iko na wananchi na wananchi wanakizungumzia vizuri na kuona ndo chama ambacho kinaweza kuleta ukombozi kama sasa. Licha ya ukweli kwamba mpaka sasa tunapozungumza mwenyekiti wa chama taifa yuko ndani, licha ya ukweli kwamba chama kimezuiliwa kwa namna ambayo ni ya kisheria lakini sio ya haki. Nikisema ya kisheria lakini sio ya haki, nafikiri ninaeleweka. Imezuiliwa kufanya siasa. Ndio maana unaweza ukaona ninaposema imezuiliwa kisheria lakini si kwa haki, unaweza ukafikiria hii ni kesi ya madai. Kesi ya madai inakuwa ni kati ya wale wanao wadaawa, yani kati ya yule anaye shtaki na anaye shtakiwa, wadaawa. Na amri yoyote inawahusu hao na sio mtu mwingine yeyote. Na ikitokea kuna amri imevunjwa, upande ambao unaona kuna hiyo amri imevunjwa inarudi mahakamani kusema huyu mtu kafanya 1, 2, 3, achukuliwe hatua. Na kama kuna kitu cha kuzuia, mahakama inatoa, ina watu inawaita madalali wa mahakama, court blocker, inawapa kwamba nendeni mkazuie kitu fulani, nendeni mkakamate kitu fulani, au inaweza mahakama ikaelekeza polisi fanyeni kitu fulani. Lakini fikiria, licha ya kwamba hayo yote hayafanyiki, chama chote kimezuiliwa kufanya kazi. Mimi ni mwenyekiti wa kanda ya Magharibi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo inajumuisha mkoa wa Kigoma, Katavi na Tabora. Kwa ile amri ya kina kesi ya Saidi ya mgawanyo wa mali, mimi naruhusiwa kuendelea kufanya shughuli za chama kwenye kanda yangu kwa sababu mimi sio katibu mkuu na wala siko chini ya katibu mkuu.
Mimi siko kwenye bodi ya wadhamini. Walioko chini yangu wote mpaka chini, makatibu enezi, wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya, wana haki ya kufanya. Lakini haturuhusiwi tukiandika barua kwenda polisi kutoa taarifa, kwa notify kwamba tutafanya mikutano au tutakuwa na nini, haturuhusiwi kufanya siasa. Na watakwambia ni kwa sababu ya zuio la mahakama. Majuzi umeona dunia nzima ilikuwa inaadhimisha siku ya wanawake duniani. Ile ni maadhimisho ya kimataifa ambayo yanatambulika na Umoja wa Mataifa, na kila nchi, kila taasisi ina haki ya kushiriki. Hapa nchini vyama na taasisi nyingine zote zimeruhusiwa, tena zinapewa mpaka ulinzi. Lakini Chadema wanawake walikuwa wanaenda kuadhimisha Musoma, wamekamatwa, wamedhalilishwa, wamewekwa ndani, wamepigwa mabomu wakiwa wanatoka kanisani, wamenyimwa, waliomba ukumbi, polisi wakaenda kuzuia ukumbi. Ukiwauliza polisi wanakuambia ni kwa sababu ya zuio.
Na lile zuio la Juni 10.
Amri ya mahakama. Yes. Sasa wewe polisi unaingiliaje madai wakati wewe kazi yako ni kudili na jinai? Ni wapi mahakama ilikwambia chukua hatua, zuia maandamano, zuia maadhimisho ya wanawake, zuia kitu fulani? Maana yake ni kwamba wewe mwenyewe umeamua kufanyaje? Kujichukulia hatua kwenye kesi ambayo huhusiki, na ni kesi sio ya jinai, ni kesi ya madai. Sasa unaweza ukaona hiyo inakuwa ni kitu kimetokana na mfumo. Ndio maana tunalalamika kwamba mfumo ndio unaofanya haya mambo ambayo yanaendelea, kuwepo na kesi za uongo za kubambikia, kuwepo kwa mazuio yasiyo ya msingi na kadhalika.